Karibu kwa mara nyingine tena kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, comment and share.
Habari isiyokuwa na mchanga, habari iliyokuwa ukweli ndani yake ni kutoka
Hapo utakuwa umetuunga mkono 100% Grand Lac 1 TV, the sound of news.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunajikita kabisa kwa ndani kuangalia katiba ya nchi ilikuwa inasemaje kuhusu wanafunzi wa primary kusoma kwa bure na kuhusu wamama wajawazito kuzaa kwa bure, kwa sababu katiba hiyo sio rais wa sasa ndiye aliyeiunda. Katiba hii iliundwa na rais aliyokuwepo madarakani. Rais alikuwepo madarakani Joseph Kabila ndiye aliyeunda katiba hii na timu yake. Ikasemekana primaire lazima isome kwa bure, wamama wajawazito lazima wajifungue kwa bure, na mtoto atunzwe miaka 5 anatunzwa bure. Ila ukiangalia kuanzia hapo alikuwepo rais wa zamani hadi alipoondoka madarakani hakuna kitu chochote ambacho alitekeleza. Je, tunajiuliza pesa hizo zote zilikuwa zinakwenda wapi? Takriban walimu 10,000 na zaidi, sio 10,000, 100,000 na zaidi. Hiyo hela ilikuwa inaenda wapi? Takriban waganga 90,000 kama na ushee, hiyo hela ilikuwa inaenda wapi? Watu mnapaswa mjiulize. Hiyo amri inakuja kutekelezwa kwa muhula huu hapa wa rais aliyopo madarakani Felix Antoine Tshisekedi kwa watoto kusoma bure, ila walipiga vita sana. Watu ambao walikuwa wanapiga vita walikuwa wajui kama watoto kuprimary wanapaswa kusoma bure. Watu ambao walikuwa wanapiga vita wamama wajawazito kuzaa bure walikuwa wajui kikatiba, kwa sababu kuna vitu vingi sana vilikuwa vinafichwa. Kuna miradi ilikuwa inafichwa, wanasaidi miradi, pesa inatoka inagawiwa kwa watu wadogo, wanaweka mifukoni. Santras, hamna chochote ambacho kitajulikana hapo. Ila kwa sasa kila mtu yuko free kuongea, kila mtu yuko free kuenda kwenye katiba kuangalia vipengele na vipengele ambavyo viko ndani, ambao mwananchi anaruhusiwa, ambao mwananchi yuko huru kufanya chochote ambacho anataka. Lakini mbele sio hivyo, ukiongea kidogo tu mdomo unakatwa, ukiongea kidogo kidole kinakatwa. Ila kwa sasa watu wako huru. Kuwa huru sio kwenda kutukana mtu, kuwa huru sio kwenda kuiba vya watu. Kuwa huru unapaswa useme ukweli ambao ulioko ndani ya katiba. Kuwa huru unapaswa useme ukweli, na ukweli siku zote unaumiza, kwa sababu ule na unaumiza wale ambao unawalenga, unafurahisha wale ambao hauwalengi. Mfano, una mzazi na watoto 5, anaambiwa kusoma primary ni free bila hata senti, lazima afurahi. Unajua hela ngapi alikuwa anatoa kwa wale watoto watano? Ile hela yote ambayo alikuwa anatoa kwa watoto watano, lazima atafanya miradi mingine ya kuendeleza watoto ili wakue vizuri. Sasa wale watu ambao walikuwa wakijimilikisha vitu wanapiga fujo, watoto hawatapata elimu nzuri, watoto hawatafanya hivi, watoto hawatafanya hivi. Hiyo ni katiba ya nchi ndio inaongea hivyo, lazima hivyo vitu viwepo. Watu wengi walikuwa wanajua tu, wakuu ambao walikuwa wanasoma, walikuwa kwenye wanamiliki vitu, wanajua walikuwa wanajikausha. Kuzaa bure. Mfano, uende kupita kwenye cesarean, upasuaji, takriban dola 1,000 unaenda kulipa kule. Unazala kawaida takriban dola 500 unaenda kulipa kule. Bado madawa wajaandika, bado nini, kuna vitu vingi vingi pale wanafanya. Sasa hiyo yote inakuja free, unaenda kuzaa bure. Mara waganga hawachukui watu kwa urahisi, mara unaona afadhali mtu anaweza kuzaa kwa pesa, kwa sababu kwa pesa watu waganga wanachangamka, hivi vya bure vinatuma watu wengi wanakufa. Akili ndani mwao hawana. Hawana. Sisi ambao tuna watu Sisi ambao tunasikia vilio vya watu, furaha tunaiona kwa watu. Mabilioni na bibilioni ambayo ilikuwa inaenda kwenye mifuko ya watu, waganga ndo wanaipata kwa leo. Hata kama mshahara hautoshi, lazima zinaonekana. Sio leo wakwambie utapata dola 1000. Wewe uliomba dola 3000, sawa, hamna shida. Kwa sasa hivi tunaongea dola 1000. Baada ya hapo tunaenda tunaboresha polepole mishahara ya wafanyakazi. Tunaenda tunaboresha polepole mishahara ya wafanyakazi. Na kila kitu kitakuwa vizuri. Ukisikia serikali inakamata prise en charge ya wanafunzi, prise en charge ya waganga, jua ni mabilioni na mabilioni ndio imetoka hapo na kusaidia watu. Unajua na watu wangapi ambao wananufaika kwa mambo kama hayo? Ila kwa kikundi cha watu wachache tu wanataka kuharibu vyote hivyo. Sauti imesikika, sauti imefika kwa walio na uweledi. Sauti imesikika. Baba wa Taifa Felix Antoine Tshisekedi amesikia kilio chenu. Mambo yote yanaendelea kama kawaida. Watapiga kelele, lakini huu mwendelezo ambao ameanza lazima tuendelee nao. Na mwenye atakuja nyuma yake ataenda na boresha. Yeye hawezi kumaliza vyote, ila mambo ambayo anafanya watu wanayaona. Wanayaona. Tukienda tukigusia mbalimbali tu, ni vitu vingi tu anafanya, watu wanaona, ila wanajikausha kwa sababu hawataki kumpatia sifa anayostahili. Labda wananchi tena wanaweza kumpa mihula mingine. Katiba iruhusu. Ataishia mahali ambapo ataishia, na mwenye atakuja kuendeleza, aendeleze mwendelezo wake ambao yuko nao, wa kujenga shule, wa kujenga hospitali, wa kujenga mabarabara. Kuna vitu vingi amefanya kwa mihula hii miwili, vitu ambavyo watu hawakufanya kwa miaka 18. Vitu ni vingi vya kusema, habari ni nyingi za kutoa. Kwa leo tunaishia hapo. Tukutane kesho tena mida kama na hii. Sasa ni saa 12 kamili majira ya Afrika ya Kati na saa 11 kamili majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Grand Lac 1 TV, sauti ya umma, the sound of news.